Promover TV, a home of testimonies.
Unaweza ukasema amina ya kishindo, na iwe hivyo kwa jina la Bwana. Leo ni siku njema sana. Mwambie jirani yako leo ni siku njema. Leo tuko na Roho wa neema. Roho wa neema ametushukia. Unajua hii ni neema, watu wanasifu mpaka wanajaa Roho Mtakatifu. Ni neema kubwa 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 kubwa. Jiandae kumpokea kwa viwango vya juu zaidi. Jana nilizungumza juu ya majina yale makubwa, majina ya Eliya, majina ya Elisha, majina ya Musa, majina ya akina Samsoni na mengine. Nataka nifafanue kwa nini si majina ya kuyazoea kuita watoto wako. Samueli wa kwanza 25:25, tuanzie hapo na dakika chache tu za kuzungumza.
Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwako hao vijana wa bwana wako uliowatuma.
Tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Nabali. Nabali ni jina lake, na maana ya hilo jina ni upumbavu. Yaani ukisema Nabali maana yake mpumbavu. Jina lake ni Nabali, yaani mpumbavu, na kweli na upumbavu anao. Kwa hiyo watu wengi wanateseka, wanahangaika kuombewa, kumbe kifungo chao kiko kwenye jina. Na katika majina, jina lenye nguvu zaidi ni jina la kwanza ulipozaliwa. Wengi wanasema jina la ukoo linakuunganisha na nasaba ya kwenu na ukoo wa kwenu. Sasa watu wengi hawayatumii majina ya kwanza, lakini ni ukweli pia hawajawahi kuyakataa, kwa sababu jina la kwanza ndio linalobeba maisha yako. Sasa majina makubwa, lengo langu sana haya majina makubwa. Majina makubwa Mungu aliyatoa ili yabebe kusudi, na Mungu hakuyatoa ili yawape watu maisha. Na wengine wameenda mbali zaidi, anazaa mtoto anamuita Ayubu. Ayubu alifiwa, Ayubu alifirisika. Tatizo linaanzia hapo. Elisha maana yake Mungu hutoa wokovu, au Mungu ni mwokozi, au Mungu hutuokoa. Unapozaa mtoto namuita Elisha, alafu unataka awe injinia, haiwezekani. Unataka awe mfanyabiashara, haiwezekani. Lakini kama unataka akaokoe wengine, hata akafanye kazi za zimamoto, wakati moto umewaka akawaokoe wengine, hapo inawezekana. Linabeba nguvu ya kuokoa. Kwa angalia sasa watoto wako uliwapa majina gani? Majina haya yanahusu kumtumikia Mungu tu. Hayahusiani na biashara, hayahusiani na kilimo, hayahusiani na maisha unayoyafikiria wewe. Tuna jina jingine Musa. Musa maana yake niliyemwokoa kutoka majini au niliyemtoa kutoka majini. Kwa nini aliitwa Musa? Aliitwa Musa ili akaokoe wana wa Israeli kutoka nchi ile ya utumwa na awavushe majini bahari ya Shamu. Kwa hiyo ni jina lenye kusudi. Sasa wa kwako umemuita Musa, anaenda kumvusha nani? Hata mbuzi kuvusha ng'ambo ya pili hawezi. Kwa hiyo haya ni majina yenye maana, na majina haya nayoyataja mara nyingi Mungu mwenyewe aliyatoa. Yohana kwenye Malaki ameitwa ni Eliya, na Eliya tumeona ni Yehova. Sasa Yohana tafasiri yake ni mtu aletaye, ni mleta neema.
Kwa hiyo Yohana alipewa hilo jina ili alete neema ya toba katika Israeli. Huwezi ukampa mtoto jina la Yohana alafu unategemea awe mfanyabiashara mkubwa. Wanatokea mmoja mmoja sana, kwa sababu jina lenyewe litampinga, linataka aende kuhubiri. Kama unataka ujaze wahubiri nyumbani kwako, wape majina ya Yohana. Kila jina limebeba maisha. Hebu nikukumbushe, mnapozaa watoto, ukichelewa kumpa mtoto jina, huwa watoto wanafanyaje?
Lia.
Si wanalia sana?
Wanalia sana.
Alafu anasemaje? Analilia nini?
Jina.
Analilia jina. Akipewa ambalo mizimu hailitaki, anaendelea kulia.
Anaendelea.
Akipewa ambalo mizimu inalitaka, ananyamaza pale pale. Tayari huyu ameingia agano na mizimu na amepewa maisha na mizimu. Sasa wewe umeokoka, jitahidi sana kutoa jina ambalo unapokea ufunuo. Na leo utapokea macho ya kiroho yatakusaidia kupata hata hilo jina.
Amen.
Muulize Mungu, nimuitaje mwanangu? Bwana atakupa jina.
Promover TV, a home of testimonies.